Hmm? Nimekwambia nilifanya hivyo hizo zote kwa sababu nakupenda na nilikutaka tu urudi. Nini ni mbaya? Nilitaka tu amani.
So you think that can bring me back? Amani na ndio you are fighting. Seriously. Huh?
Okay, anataka amani katikati baina yenu wawili.
Anataka amani ya But sasa baina yetu anakosana wengine.
Maybe alifight mwenye anaona anaweza kuwa bro.
In this world hatutaishi si wawili peke yetu.
Aha.
Sawa.
Mpesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount acha niweke huyu msee anasumbua.
Weka 50.
Acha nimweke tu ya 50.
It's that simple.
Mhm.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, the best thing.
Ah.
Sasa hivi venye mna complain hivi.
Mm.
Venye mna complain hivi. Ungekuwa ushafuliza. Ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza.
Hadi Fuliza.
Mm.
Unafuliza, una buy bundles. Unafuliza.
Wa wa wa
Ai, na sio ni form.
Like unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom.
wa wa.
Don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio tuke. Ah.
Kwa.
You made it clear here. Hata tusikutajie hiyo jina.
Sasa hiyo ndio sababu umekimbia. Hmm? Hiyo ndio sababu umekimbia.
Nauliza swali. Must I chew everything for you? Hii swali ya kuniuliza ni kwamba umeenda shule. Fikiria vitu zingine, usiniulize maswali ya kipuuzi.
So kila kitu ninaongea hapa ni upuuzi kwako. Hmm? Vicky, kaa chini tafadhali.
Your words, your words, not mine.
Kaa chini tuongee. Ni nini mbaya?
I can hear you. You can hear me. Eh?
Victor. Asante. Aya, ndio huyo amekaa chini sasa. Muongeleshe kama mmeo.
Ama I'm not low enough. Nikae chini kabisa. I can sit down. If it's low I want, I can.
Victor, sawa, iko sawa hapo. Hapo iko sawa. Aya, sawa. Amekubali, ndio huyo hapo. So muongeleshe, muombe msamaha, muulize kitu kile.
Don't tell her what she's supposed to do. Ni mtu mkubwa anajua kitu anafaa kufanya.
Aya.
So usifanye ni kama una feed information afanye. Unajua hiyo mimi nitachukulia genuine because utakuwa umempatia like kama Kenya afanye Kenya. Wacha afanye whatever she feels.
Sawa. Okay.
Like do it. Unaona?
Tafadhali fanya venye una feel.
Vicky, swali ya kwanza kwanza, do you still love me? Nimekuuliza bado hujanijibu because your reaction, hizi behavior zako zinanishangaza. Hmm?
I'm answering you with another question.
Nijibu tu kwanza, no.
Nimekuona hapa, nimeenda. Satisfied? Next question.
Okay, so mwambie tu yes ama no.
Hey.
Hiyo ndio nataka kusikia.
Mimi nimekuuliza swali huku nijibu. Nianza kuuliza maswali.
Okay. Okay, kumaanisha
So nimekuuliza, nimekuja hapa, I saw you. Sikuwa na expect. Did I go away? Si mimi bado nimekaa hapa.
bro unaweza kaa tu msikize.
Kwani nimesimama ama nisimame tena?
Ndio nasema unaweza kaa tu msikize. So as in unaweza kuwa umeingia ukae tu msikize. But akili yako na kila kitu inaweza kuwa ishatoka.
Nikuuliza swali rahisi.
Yeah.
Ningekuwa tu nimekaa listening to her hivyo tu namsikiza, like I'm not arguing, sitaki kujua whatever is going on, ungesema hivyo. Unaona?
Sijakataa.
But then me, I want to know some things. Nikitaka kujua kitu, that means I'm still committed. Unafaa kujua hivyo. Si vitu zote nitawatafunia. Unataka ujaziwe jibu pale mwisho.
Kitu ingine.
Nimekwambia ulienda shule, acha kuwa mpuuzi. Na sitarudia mara hii, ni mara ya mwisho.
Lakini mbona unanifanyia hivi? Hmm?
Na usiulize swali lingine kulingana na hiyo. Next question.
Like kukupenda sana unaniambia upuuzi.
Next question.
Surely. Hmm?
Nimekwambia
Hauoni? Hauoni how much nakupenda mpaka ni take this hatua ya kwenda kutafuta surely. Alafu niambie sisi ni upuuzi. Ni nini mbaya na wewe Vicky?
hatua ya kunitafuta ndio unafight huko. Do you know how much umeniembarrass?
Na kama ungekubali kukuja tu solve kitu, aingefikia huko. Hmm? Wewe ulikimbia Vicky, umekimbia.
Okay, so why did you do that?
Because I love you. Na nakutaka.
Uh-uh. Fighting for me.
Yes, I will fight for you.
Hey.
Hmm?
Hey.
I will fight for my marriage.
Physically. Huh?
Hata spiritually.
So you thought Mama Michelle has taken me, sindio? Seriously? Nimeenda kumtafuta huko.
Ulienda missing. Mama Michelle ameenda missing. Ulikuwa unataka mimi nifikirie nini?
So
Ulikuwa unataka nifikirie?
we are nimeelope na yeye.
Ama mlikuwa na yeye na mimi sijui.
Keep talking.
Niambie tu ukweli.
No. Tulikuwa na wewe hujui. Endelea.
Mlikuwa na yeye. So nijibu tu.
Endelea tu. Alafu nataka kuniambia to solve. Because if I just go missing, then coincidentally Mama Michelle goes missing. Tumeenda tukapatana crossroads pale.
Okay, hata mimi hiyo swali niliuliza na kuna vile aliniambia.
Seriously?
Sikiza bro, kitu alifanya suspect kitu kama hiyo ni kwa sababu kitu umesema hapa, you can do anything juu ya Michelle, si ndio? So wakati huyu alisikia Mama Michelle amego missing, tena wewe umepotea, alijua maybe mmekutana mkasema Mama Michelle akakataa na mtoto na wewe ukasema kama umekataa na mtoto basi na mimi nataka mtoto, mkaenda pamoja. Maybe hiyo ndio kitu ilikuwa kwa akili yake.
So you think mimi na Mama Michelle tunaweza kaa in one sitting? We agree on something.
Ulikuwa unataka mimi nifikirie nini surely? Hmm? Ulikuwa unataka nifikirie?
So whatever I tell you, wewe uniamini, si ndio? That's what you're saying.
Ulikuwa umeniambia nini? Ulikuwa umeniambia nini ndo niamini?
No.
Uliniambia kuna mahali unaenda ndo unasema.
Sijakwambia kuna mahali naenda. I said I can never have anything with Mama Michelle.
Alafu
That's what I said. Did I have water in my mouth nikisema hivyo? Wasn't I clear? But here you are guys mnafikiria nilikuwa nimeelope naye. Seriously. Mpaka this man ako na guts za kwenda. Alafu naona Kolo anamsukuma nje. Yaani can you imagine? Eh? Like just someone else anamsukuma sukuma tu nje. Una imagine how embarrassed nilikuwa na feel. Unapita tu huku nje guy, watu tu wako hivyo, hey, Vicky, as in it's like they are mocking you. Hmm? Your woman anaenda huko kwa mtu. Someone told me that. Hata nikabia sikutaka kusikiza atamaliza akisema aje. Seriously?
But hii maneno yote tunaweza kaa tuzungumze.
That was so sloppy from you. You should not have done that. That's not the wise move ulifanya. Unasikia?
okay, I want you back.
You already say that na nimesikia.
Kama ni Michelle ataleta amani, then take your daughter. Na unajua mali yako, juu nilisikia komisi.
Listen.
Nimekwambia I'm ready Vicky, nini ni mbaya?
Take your daughter.
Unataka nifanye nini?
Take your daughter. I know it's someone else's daughter. Unaona? Nilikuwa bado as much as mimi unaona hivi, I still have a heart, huwa naelewa.
Unataka niseme nini? Nikikwambia tena uniambia someone else's daughter.
Unaona?
Nini ni mbaya na wewe?
I know.
Unataka niseme nini sasa?
My problem is that, unaona, last time we were here, alikuwa hataki kusikia stories za Michelle. Unaona? Mimi my worry is, can she take care of her?
Nimekwambia kama hiyo ndio kitu ita bring amani.
Usifanye because you want to impress me. That's why nilikataza kwambia kitu nataka unafaa kufanya. It should come from you. Unaona? That's what I want. Nikikupatia space nataka ufikirie. Na singekuachia headlines kwa ukuta nikwambie this I want you to think about nikienda. You should have thought.
Na hata nikikuja hapa na that decision that you can bring Michelle to our house, it's because wacha familia yetu ikuwe complete. I'm ready. Kama ni hiyo kitu unataka. Kama hiyo ndio italeta ugomvi, basi leta hiyo mtoto wako. Mlete.
Because just you want to mzee arudi kwa nyumba, si ndio?
Surely Vicky. Unataka mimi niseme nini?
But it's not coming from within. You just want to solve this. Unajua sitaki Michelle comes to the house aanze kumwangalia na macho zingine, unaona? Nataka amuone like her own. Sio kama mnanielewa.
Nakupata, nakupata, nakupata. Okay.
Now at some point you'll have your own kids, for information. You're not barren. Sawa? I know it's hard for you kulea mwingine na you don't have your own. That's normal. And by now you know what you know. Sawa? Sinaongea na wewe.
Nakusikiza Vicky. Nakusikia.
Nataka response. Ati mimi niendelee.
Okay.
Tusichukue vitu negative. Tafadhali tujaribu kukua positive na kitu mwenzako anaongea, kwa sababu tunajaribu kurudishanisha vitu zime happen. Ukikaa tu na hasira ukingojea aseme kitu ndo ukasirike na wewe una hatuta solve anything. Not unless you're not ready to go back together ama to get back together.
Don't say that line. Chana hiyo line. Sawa.
Then at least to make kitu moja tu ikuwe safi. Tumalizane tu roho safi, yani ukubali shida yako na yeye akubali shida yake, like msameane na life iendelee.
Exactly what's my problem.
Na nimekwambia shida yako kama ni hiyo. Si nimekwambia nimekubali. Like hata wewe uniamini na mtoto wako, si ndio? Unaona ni kama nitamtesa?
You said yourself here. Taki hata kusikia jina Michelle. Ama nadanganya?
Hizo siku bado nilikuwa na machungu Vicky, nini ni mbaya na wewe?
Msee niulize hiyo swali bana. Ati nini mbaya na mimi aje?
Nilikuwa bado na machungu alafu ulinificha, ni kitu tu nilikuja nikajulia huku. Ulikuwa unataka nifanye? Siku ya kwanza tu nifurahie, nicheke na wewe nikwambie leta mtoto. Surely.
And so mi pia na expect ameenda akifight huko akiingia huko mimi nicheke na yeye. Niingie hapa nimwambie yo baby come. Seriously? That's why naona mnaona mimi sifai kuwa na reactions.
Na hatujakataa bro, hatujakataa. Uko allowed kufanya anything. Anything. But the most important part, you're a family man. You're the head of your family.
I already know that.
So tafadhali, sikwambii umehepa shida zako, lakini tafadhali
Uniambie but you're saying that silently.
kutoka kwako, ndo nasema kutoka kwako inamaanisha hivyo. Unaona? Sijakataa pia mimi ni mwanaume, naweza boeka, naweza kasirika, naweza choka na mtu niseme nitoke.
Unaona? Yenye whatever she's saying tukae tuongee. We've already done that. Na haijasaidia kitu.
So what do you prefer?
Unaona? I was thinking solving things my own way.
How?
But sasa kidogo tu one week nimeenda missing up in flames fighting people. Kwanza ungeenda huko uumizwe. You have a broken bone somewhere. Hiyo gharama ungeletea nani? Huh? Don't you think?
Vicky, unaweza sahau kuhusu tu hiyo.
Seriously?
Nimekwambia nilifanya hivyo hizo zote kwa sababu nakupenda. Na nilikutaka tu urudi. Nini ni mbaya? Nilitaka tu amani.
So you think that can bring me back? Amani na ndio you're fighting. Seriously? Huh?
Okay, anataka amani katikati baina yenu wawili.
Anataka amani ya but sasa baina yetu wanakosana wengine.
Maybe alifight mwenye anaona anaweza kuwa ni
In this world hatutaishi si wawili peke yetu. We have to have peace with that family pia because wanalea my kid which is pia our kid, unaona? So you cannot go fighting them. Tunafaa kuwa pia on the same page at least tuelewane, unaona? Najua you're seeing us an enemy. Najua.
Na nimeshakwambia nisha realize my mistake, Vicky.
But hufai kureact hivyo.
Nisha realize. And I'm humbled. Mbona usinisikilize?
Sasa unadhani sikusikizi?
Mbona tusimalize hizi zote?
Unadhani sikusikizi ama?
Umeleta tu story mingi hapa zenye hata hazieleweki ni nini?
So I should have just come nikusikize. Okay, yes. I agree. Yes. Seriously? You just go home, wait for me, I'll come. Okay?
Unajaribu kusema nini, Vicky?
Sijaribu kusema, I've already said what I wanted to say.
Sasa hiyo nyumba bila wewe ni nini? Si basi tuifunge ikae hivyo.
See, I said I'll come. Ama.
Okay, tafadhali. Victor, hii nakuongelesha kama mwanaume mwenzako. Kwa sababu pia mimi kesho nitakuwa na ndoa yangu, itakuwa na shida ndakuita. Kama ndugu yangu, ndugu yangu mkubwa nikwambie tafadhali nisaidie hapo. So nakuuliza tu, nakuomba nikikuuliza. Utaenda leo? Akienda hivi basi aende akuwe na ile assurance kwamba bwanake anakuja leo.
Sijasema leo, sijasema kesho, sijasema kesho kutwa. What I've said, aende home. That house needs to be taken care of.
Just come back home, Vicky.
Because what I hear huko, hata wewe huko nyumbani.
Rudi nyumbani, Vicky, nini ni mbaya?
Ndio nakuuliza. What I hear pia wewe you're not at home. Uliondoka.
Ulikuwa unataka nikae kwa hiyo nyumba peke yangu?
Nimesema ukae peke yako.
Hiyo nyumba ni yetu, si yangu.
I know. Don't I know that?
Sasa kama huyuko nakaa hapo nikifanya nini?
That house needs to be taken care of. Sitaki kwenda hapo nikute the house is in a mess. So you go home, I'll come. Okay?
When? Lini?
Can't you do what I say? Huwezi fanya kitu nasema. So nisipokuambia lini you won't go. Is that what you're saying?
Kazi na gani?
Oh. Ndivyo nasema. If I don't tell you when, you won't go, si ndio?
Nilifikiri utakuwa like at least happy kuniona, kumbe nilijidanganya. Hmm? For one week hatujaonana, but hivi ndo umekuja. Hmm? Vicky, mimi hata sijui nikuulize nini tena.
I'm more angry than happy. Sawa?
Really?
Yeah.
Bila mimi you're 100 times happier. Kweli?
Nasema I didn't say that. Right now I'm more angry than happy because of what you did. Okay? Huh? You understand? Na ningekuwa maybe I didn't want to see you, ningekuwa nimeenda. So that's what I said. Usifanye nijirudie rudie. Mimi kitu yangu nataka you give, guys, give me a chance to react. Pia mnafaa kureact. Ni feel yenyewe I've exhausted everything. Now I'm okay. Naweza handle this thing, unaona? Sasa kwa handle vitu nikiwa na hasira, you understand? That's why kuniambusha hapa imeni upset zaidi. Na usianze kusema, "Oh, I'm not happy to see you, I'm not happy nini nini." What you did upset me the most. Sikuwa na expect hiyo kutoka kwako.
Lakini mbona uliepa? Hmm?
What do you mean?
Ulitoroka Vicky.
Kutoroka?
Hmm? Hiyo ni kutoroka, unataka mimi niite aje? Hiyo ni kutoroka kikwangu.
I said I left.
Ulitoroka.
Okay.
Say I left.
Guys, I don't think kama hii conversation itaisha kama tutaishi kublamiana ama kusema vitu zenye zisha happen. Sawa? Now, Christina, yeah, Christina, eh? Your husband hapa amekubali kurudi home. Doesn't matter ni leo, ni kesho, ni kesho kutwa. Tafadhali.
It is my house. I'll definitely go back.
Na pia ni nyumba yake, si ndio?
Unaona? Exactly.
So uko free pale kukaa venye unataka. Just go and pray for your husband to come back.
Man.
Try to change your behavior. Hataki uende ukapigane na kina Mama Michelle. Just relax. Anza kuombea, tamani zaidi ule mtoto arudi pale kwa nyumba na familia yako itasimama. Ama namna gani ndugu yangu?
Exactly.
Sawa? Hivyo tu.
And mimi nitarudia tena na tena. I never said I am bringing Michelle right now. Unaona? That's what I never said that. What I say is I just wanted to be part of her life. Hii narudia sijui mara 1000th time. Unaona?
Yeah, true.
So but yeye anasema hataki kusikia anything nini nini. Okay, but
Sasa nimesema hiyo ilishapita na nimeshagundua makosa yangu.
I'm talking. Sawa. Sasa
So hautaki nijibu swali, hautaki nijibu.
okay, so wait nimalize ndio uongee. Huh?
Okay, sawa, endelea. We? Guys, niko baya.
Here's the thing. As I've said, she should go back home. I'll come, okay? You know me. By now you know me very well. You know what food you can cook in kuja nisikie yenyewe this is where I was.
Ugali kidogo.
She knows. You understand?
Ndio. Nilikwambia?
Sitaki kupatia hints. But just go do your thing. Unaona? Right now when I was coming here, I left something unattended. I need to go back to finish whatever I was doing. Okay? You know me, I'm just busy every time, every time, you know me. So, here's the thing. Go back home. Mimi hiyo nyumba sitaki, nimetengenezea hiyo nyumba sitaki ikae peke yake. Na nikiongea huku unanisikia. Huh?
Sasa unakaa wapi saa hizi Vicky?
Mm-mm.
Hmm? Mbona
Tafadhali.
You are trying to move forward.
usirudi tu?
Hey.
Ona, Christina. Sikiza.
Sijui nitakuunderstand mara ngapi. Sijui nitakueleza hizi mara ngapi. But nitakwambia
No. Like sijui unafaa umpatie free whatever, free education. Everyone here, watu wananiona huko. Sasa nataka mimi niende as a man with my whatever you can say ego or arrogance, nianze kuadmit, oh yes. Oh yes. From whatever I'm saying, you should just take it from there.
okay.
Ujue, you know me. Sawa. This is kuuliza where I'm staying, where I'm staying. Okay, let me clarify it for you. Sikai na mwanamke yeyote mwingine, maana that's what your worry is. Unasikia? Hiyo ndo wasiwasi wako. Whatever, wherever I'm staying, sitaki kujua. Just know I'll be back. And right now I need to attend to whatever we left unattended. I need to go.
So amwendi pamoja.
I see. I'm not going home right now.
Okay. So yeah.
She should go home. Clean that house. Tengeza tengeza vitu, put things in order. Eh? As the woman of the house. Sawa? Sawa. Not answering. So I need to come back to this hostility. Huh?
Ah,
Nikiongea ni makosa, nikinyamaza ni makosa.
Nimesema sawa. See, you just react.
Unataka nini?
Useme tu nimekuza sawa. So just say okay. Ama
Kama hiyo itakufurahisha, then ni sawa, ni sawa.
oh, I did not want sentences. It's like huyo mtu amenisahau.
okay. Mkubalie tu, sema sawa. Nimesikia bwana yangu. Kuwa na zile maneno tamu tamu pia. Unajua it's good to make your husband happy.
One moment, one moment. Hello? Kiasi, I'm coming.
Sawa. Tafadhali, eh? Unakuwa na ile maneno matamu tu ya kufurahisha bwana yako. Hiyo tu ndio itajenga familia. Unajua saa ingine kama your husband is busy, you are lucky kwa sababu ako busy akitafuta. Kuna wengine wanashinda hapo kwa nyumba na hawana ende ama namna gani ndugu yangu?
What I know, she doesn't have to say anything here. Come, you have something to say me, something sweet, just keep it for me until I come. One on one, the two of us. Nasikia? That's what I'm saying. Sawa?
Okay, sawa.
I need to hear a more dedicated okay. See a tired one. Huh? What did you say?
Nimesema sawa.
Stay to see and come in afusiwa. And I need to see a smile.
Ongeza, ongeza, ongeza. Mm? Kiasi tu.
I need to see a smile. Ama I have to nikuje nikushike. I'm not coming.
Yeah, you see you are smiling guys.
Aya, sawa.
Hmm? So, you go back home.
Sawa.
I don't know, nimepigiwa sahi. I need to go handle some business, okay? Just go home. Sawa?
Okay, husband.
I'll see you there.
Okay.
Bye.
Si hata hug bro. Pia you are.
Don't tell me what to do.
Wanapendana.
Ah. Hmm? Christine, unajifeel aje sasa? You know your husband ni kichwa ngumu. Hmm? Unafaa kuitake it. Umekaa naye sahii for long. Sijui 3 years ama 2 years. Umekaa naye sana, si ndio? So unamjua. Hmm? Yeah, so juanga tu kufurahisha mtu. Unajua kila mtu anasemanga anajua mjinga wake venye anaishingi na yeye. Unaona? Eh, kila mwanamke bwana yake ni mjinga lakini anajua kukaa na hiyo ujinga yake. Hata yako uko na ujinga na anajua kukaa na hiyo ujinga yako. So try to make him happy. Try to show him like wewe ni mwanamke wa boma, unaweza oleka, unaweza kuwa kwa sababu yeye anataka bibi hataki. Alafu kama ni yule mtoto, mchukue kama ni mtoto wako. Hata si lazima akuje hapo, akiwa huko kwa kina Michelle. Fanya shopping, pelekea yeye. Kama Mungu amekubariki na kidogo, kitu kidogo, chukua, pelekea. Your husband anataka tu mtu active. Sawa?
Sawa.
Kama bwanako si mtu kwa nyanya huku kule, you're blessed. Heri uwe kichwa ngumu kuliko mwenye ana ako hapa ako huko ako huko. Sawa? Mi naona pale mko na future, Mtapata mtoto, God atawabless na vitu mzuri mzuri mzuri. Sawa?
Ni sawa.
Changamka sasa. It's your time. It's your time to shine, mama. Ah. Wachana na stress bana. You are too young. Eh? Huh? You see now you're glowing? Eh? Kauso kamenona nona. Si ndio?
Sasa niko poa.
Uko poa?
Eh, niko poa.
Good. Sasa uende pale kwako, tengeneza boma. Pika kitu inanukia mpaka majirani wakipita wanasikia, wanampigia simu. Rada, unapigiwa nini? Nasikia kuku inanukia huko. Eh? Sawa?
Ah, ni sawa.
Hiyo itakuwa poa sana. Iko sawa hivyo?
Iko sawa.
Asante. Sawa?
Asante pia.
Amaende. Have a nice day. Very nice, nice evening. Sawa?
Okay.
Yeah.
Kwaheri.
Asante. Wow. Wow.
Sleep tight.
Yeah, guys. Wow. Eh? At least leo I'm happy. Nimeona at least kitu imeend poa. Kitu, for real guys. Nimekuwa nikipata hizi calls ati achana na hii kitu, ingia streets, achana na hii kitu, shughulikia na kesi zingine. Hii ya kina Abdalla, si kupenda kwangu nikae pale, ni vile singetaka kuacha kale kasichana kama akajapata haki yake. Sometimes it's good to finish what you started. Na saa ingine wakati unataka kumaliza kitu ulianza ndio inakuanga ngumu kabisa. You try your best, but the more you're trying, the more inakuwa ngumu. But anyway, I thank God hii imeisha vizuri. Siwezi complain. Yeah. So, kuna hako ka kamera nilionyesha hapo kwa hii mwanzo wa hii video. Tafadhali guys, tafadhali. Just tupa ka kitu, just manze sitaki aka kamera kanipite walai. Tafadhali ni guys. Yeah. Mom, umeamka? Unakula nini? Kuja useme bye. Unataka kuja hapa? Nikuite come. So come. Uragi? No, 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 no. No. So guys, shukran and keep the support on. We in this together. I always appreciate everything you do, manze. Huwa na appreciate sana. Niko sure manze, you guys ni watu wawili watatu wa kujitolea tu. Najua niko na mabazuu hapa manze. Ma big fishes. Mnajijua? Chezeni kinyinyi bana. I respect you. True K TV forever. One Kenya, one love.